Mwamba wangu, ngome yangu, msaada karibu. Sina mashaka niwapo na Yesu ananiongoza.
Kusudi la Patakatifu, Julai 5.
Hunifariji.
Tafakari ya neno la Mungu katika siku ya leo inatuelekeza kulielewa kusudi la patakatifu. Kumbuka maagizo aliyopewa Musa ya kwamba nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kutoka 25 na fungu lile la 8. Mungu wetu, asante kwa fursa nyingine tena. Ni kwa nini patakatifu ni pa muhimu? Ni kwa nini wewe unahitaji kukaa katikati yetu? Tusaidie tunapotafakari neno hili, likatuongoze kuelewa uwepo wako katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Kutoka 29 fungu la 43 na 45. Hii ilikuwa ni ahadi ya pekee aliyopewa Musa. Katika ujenzi wa patakatifu kama mahali pa makazi kwa ajili ya Mungu, Musa alielekezwa kutengeneza vitu vyote kulingana na mfano wa vile vya mbinguni. Mungu alimwita juu mlimani na kumfunulia vile vitu vya mbinguni, na katika mfanano wao hekalu na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake vilitengenezwa. Kwa hiyo, kwa Israeli ambaye Mungu alitamani kumfanya kuwa mahali pa makazi yake, alimfunulia utukufu wa tabia yake njema. Walikuwa wameonyeshwa kielelezo pale mlimani sheria ilipotolewa toka Sinai, lakini kwa wao wenyewe hawakuwa na uwezo wa kufikia ubora huu. Ufunuo pale Sinai ungeweza tu kuwaonyesha hitaji na kutoweza kwao. Somo jingine ambalo hekalu lilipaswa kuwafundisha kupitia kwa huduma zake ni utoaji wa kafara. Ni somo la msamaha wa dhambi na kupokea nguvu kwa njia ya Mwokozi kwa ajili ya utii hadi uzima. Kwa njia ya Yesu ilipaswa kutimizwa kusudi ambalo kwalo hekalu lilikuwa ishara. Jengo hilo lenye utukufu, kuta zake za dhahabu ing'aayo zikiakisi katika rangi za upinde wa mvua, mapazia yaliyopambwa kwa makerubi, harufu ya uvumba uliokuwa ukichomwa daima uliwafikia wote, makuhani wakiwa wamevaa mavazi meupe yasiyokuwa na doa, na katika siri kuu ya mahali pa ndani, juu ya kiti cha rehema, katikati ya mwonekano wa malaika walioinama wakiabudu, utukufu wa patakatifu pa patakatifu. Mungu alitamani watu wake kujifunza kusudi lake kwa ajili ya roho za wanadamu. Katika yote hayo, lilikuwa ni kusudi lilo hilo lililotangazwa muda mrefu baadaye na Mtume Paulo alipokuwa akisema kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Korinto wa kwanza 3:16 na 17. Kumbe tunapokuwa tumemruhusu Mungu kukaa katikati yetu, yeye atakuwa katikati yetu, atakuwa nasi. Lakini ikiwa hatujamruhusu akae katikati yetu, akae ndani yetu kama masomo yaliyopita yalivyotuonesha, basi tunamfukuza mbali, na hiyo tutakuwa ni kana kwamba tunaliharibu hekalu la Mungu.
Neno la Mungu linasema ikiwa tukiharibu hekalu la Mungu, yeye atatuharibu. Tambua ya kwamba kusudi la uwepo wa patakatifu kwanza ni kumfanya Mungu akae katikati yetu. Mungu akae na dhambi. Akikaa katikati yetu atatupa uwezo wa kuishinda dhambi. Mungu akubariki katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Mungu wangu, asante kwa siku ya leo. Tusaidie tuelewe umuhimu wa wewe kukaa katikati yetu. Tukuruhusu utawale maisha yetu, tukuruhusu uongoze maisha yetu, kuruhusu uongoze mapambano dhidi ya changamoto tunazozipitia. Katika jina la Yesu Kristo, amina.